Hesabu sura ya 31. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, walipize kisasi wana wa Israeli juu ya Wamidiani, kisha baadaye utakusanywa uwe pamoja na watu wako. Basi Musa akanena na watu na kuwaambia, wavikeni silaha watu miongoni mwenu waende vitani, ili waende kupigana na Midiani, wapate kumlipiza kisasi Bwana juu ya Midiani. Katika kila kabila mtatoa watu 1,000 katika kabila zote za Israeli, nanyi mtawapeleka waende vitani. Basi walitolewa katika maelfu ya Israeli 1,000 ya kila kabila, watu waume 12,000 walioandaliwa kwa vita. Basi Musa akawapeleka watu 1,000 wa kila kabila waende vitani, wao na Finehasi mwana wa Eleazari kuhani waende vitani, na vile vyombo vya mahali patakatifu na hizo tarumbeta za kupiga sauti za kugutisha mkononi mwake. Nao wakapigana na Midiani kama Bwana alivyomwagiza Musa, nao wakamuua kila mume. Nao wafalme wa Midiani wakauawa pamoja na watu wengine waliouawa, Evi na Rekemu na Suri na Huri na Reba, hao wafalme watano wa Midiani. Balaamu mwana wa Beori naye wakamuua kwa upanga. Wana wa Israeli wakawachukua mateka wanawake wa Midiani na watoto wao na ng'ombe zao wote na kondoo zao wote na mali zao zote, wakachukua nyara na miji yao yote kila mahali walipokuwa wakikaa, na marago yao yote wakayateketeza kwa moto. Nao wakatwaa hizo nyara zote na mateka yote ya wanadamu na ya wanyama. Nao wakawaleta mateka ya wanadamu na mateka ya wanyama na hizo nyara na kuyaweka mbele za Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wa wana wa Israeli hapo Maragoni katika nchi tambarare za Moabu zilizo karibu na Yordani hapo Yeriko. Basi Musa na Eleazari kuhani na wakuu wote wa huo mkutano wakatoka nje kwenda kuwaraki nje ya marago. Musa akawakasirikia majemedari wa jeshi na hao maakida wa elfu elfu na wakuu wa mia mia, hao waliorudi kutoka katika kupiga vita. Musa akawauliza, Je, mmewaponya wanawake wote hai? Tazama, hawa ndio waliowakosesha wana wa Israeli kwa shauri la Balaamu wamfanyie Bwana dhambi katika hilo jambo la Peori, na kwa hivyo pigo lilikuwa katika mkutano wa Bwana. Basi kwa ajili hiyo muueni kila mume katika hao watoto na kila mwanamke aliyemjua mume kwa kulala pamoja naye. Lakini hao watoto wote wa kike ambao hawakumjua mume kwa kulala pamoja naye mtawaweka hai kwa ajili yenu. Nanyi fanyeni matuo yenu nje ya marago muda wa siku 7. Mtu awaye yote aliyemuua mtu na awaye yote aliyemgusa mtu aliyeuawa, jitakaseni nafsi zenu siku ya 3 na siku ya 7, ninyi na mateka yenu. Na katika habari ya kila nguo na kila kitu kilichofanywa cha ngozi na kazi yote ya singa za mbuzi na vyombo vyote vilivyofanywa vya mti mtajitakasa wenyewe. Kisha Eleazari kuhani akawaambia waume wa vita wote waliokwenda vitani, hii ndiyo amri ya sheria Bwana aliyomwagiza Musa. Lakini dhahabu na fedha na shaba na chuma na bati na risasi, kila kitu kiwezacho kuuhimili moto mtakipitisha katika moto, nacho kitakuwa safi. Pamoja na haya kitatakaswa kwa hayo maji ya farakano, na kila kitu kisicho uhimili moto mtakipitisha katika hayo maji, nanyi mtazifua nguo zenu siku ya 7, nanyi mtakuwa safi. Kisha baadaye mtaingia maragoni. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya jumla ya hayo mateka ya wanadamu na ya wanyama pia, wewe na Eleazari kuhani na wakuu wa nyumba za baba za mkutano, ukagawanye nyara mafungu mawili kati ya watu waliozoea vita waliotoka nje waende vitani na huo mkutano wote. Kisha uwatoze hao watu wa vita waliotoka kwenda vitani sehemu kwa ajili ya Bwana, mmoja katika 500 katika wanadamu na katika ng'ombe na katika punda na katika kondoo. Twaa katika nusu yao ukampe Eleazari kuhani kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana. Na katika hiyo nusu ya wana wa Israeli utatoa mmoja atakayetolewa katika kila 50 katika wanadamu na katika ng'ombe na katika punda na katika kondoo. Maana katika wanyama wote ukawape Walawi hao walindao ulinzi wa maskani ya Bwana. Musa na Eleazari kuhani wakafanya kama Bwana alivyomwagiza Musa. Basi masazo ya hizo nyara walizotwaa watu wa vita zilikuwa ni kondoo 675,000 na ng'ombe 72,000 na punda 61,000. Tena wanadamu jumla yao ilikuwa 32,000 katika hao wanawake ambao hawakumjua mume kwa kulala pamoja naye. Na hiyo nusu ambayo ilikuwa ni sehemu ya hao waliotoka kwenda vitani, hesabu yake ilikuwa kondoo 337,500. Na kodi ya Bwana katika hao kondoo ilikuwa kondoo 675. Tena ng'ombe walikuwa 36,000, na katika hao kodi ya Bwana ilikuwa ng'ombe 72, na punda walikuwa 30,500. Katika hao kodi ya Bwana ilikuwa punda 61. Na wanadamu walikuwa watu 16,000. Katika hao sehemu ya Bwana ilikuwa ni watu 32. Basi Musa akampa Eleazari kuhani hiyo sehemu iliyokuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Tena katika hiyo nusu iliyokuwa ya wana wa Israeli ambayo Musa aliitenga na watu waliokwenda vitani. Basi hiyo nusu ya mkutano ilikuwa ni kondoo 337,500 na ng'ombe 36,000 na punda 30,500 na wanadamu 16,000. Na katika hiyo nusu iliyokuwa ya wana wa Israeli Musa akatwaa mmoja aliyetolewa katika kila 50 wa binadamu na wa wanyama, akawapa Walawi waliolinda ulinzi wa maskani ya Bwana, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Na majemedari waliokuwa juu ya elfu elfu za hiyo jeshi na maakida wa elfu elfu na maakida wa mia mia wakamkaribia Musa wakamwambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata mmoja aliyetupungukia. Nasi tumeleta matoleo ya Bwana aliyopata kila mtu ya vyombo vya dhahabu na mitari na timbi na pete za muhuri na vipini na vikuku, ili kuzifanyia upatanisho nafsi zetu mbele ya Bwana. Musa na Eleazari kuhani wakapokea kwao hiyo dhahabu, maana vile vyombo vyote vilivyofanyizwa na dhahabu yote ya sadaka ya kuinuliwa waliosongeza kwa Bwana ya maakida wa elfu elfu na maakida wa mia mia, ilikuwa shekeli 16,750. Kwa kuwa hao watu wa vita walikuwa wametwaa nyara kila mtu nafsi yake. Basi Musa na Eleazari kuhani wakapokea hiyo dhahabu mikononi mwa hao maakida wa elfu elfu na wa mia mia, na kuileta ndani ya hema ya kukutania, ili iwe ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli mbele za Bwana. Hesabu sura ya 32. Basi wana wa Reubeni na hao wana wa Gadi walikuwa na wanyama wa mifugo wengi sana, nao walipoona nchi ya Yazeri na nchi ya Gileadi ya kuwa mahali hapo palikuwa ni mahali pa kuwafaa wanyama, hao wana wa Gadi na wana wa Reubeni wakamwendea Musa na Eleazari kuhani na wakuu wa mkutano, wakanena nao wakisema, Ataroth na Dibon na Yazeri na Nimra na Heshbon na Eleale na Sebam na Nebo na Beon, nchi hiyo ambayo Bwana aliipiga mbele ya mkutano wa Israeli ni nchi ifayo kwa mifugo wa wanyama, nasi watumishi wako tuna wanyama. Wakasema, kama tumepata kibali mbele ya macho yako sisi watumishi wako, na tupewe nchi hii iwe milki yetu, usituvushe mto wa Yordani. Musa akawaambia Wana wa Gadi na wana wa Reubeni, je, ndugu zenu waende vitani nanyi mtaketi hapa? Mbona mwawavunja mioyo yao wana wa Israeli wasivuke na kuingia nchi hiyo ambayo Bwana amewapa? Ndivyo walivyofanya baba zenu hapo nilipowatuma kutoka Kadesh Barnea ili waende kuiangalia hiyo nchi. Kwa kuwa walipokwea na kuingia bonde la Eshkoli na kuiona nchi, wakavunja mioyo wana wa Israeli ili wasikwee kuingia nchi Bwana aliyowapa. Na siku ile hasira za Bwana ziliwaka, naye akaapa akisema, hakika yangu hapana mtu mmoja katika wale watu waliotoka Misri tangu huyo aliyepata umri wa miaka 20 na zaidi atakayeiona hiyo nchi niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa sababu hawakuniandama kwa moyo wote, ila Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi na Yoshua mwana wa Nuni, kwa kuwa wao wamemwandama Bwana kwa moyo wote. Na hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawatembeza huku na huku jangwani muda wa miaka 40, hata kizazi hicho kizima kilichokuwa kimefanya uovu machoni pa Bwana kikaisha angamia. Na tazama, ninyi mmeinuka badala ya baba zenu maongeo ya watu wenye dhambi, ili kuongeza tena hizo hasira kali za Bwana juu ya Israeli. Kwa kuwa mkigeuka msimwandame yeye, atawaacha tena nyikani, nanyi mtawaangamiza watu hawa wote. Basi wakamwendea karibu na kusema, sisi tutafanya mazizi hapa kwa ajili ya wanyama wetu wa mifugo, na kujenga miji kwa ajili ya watoto wetu. Lakini sisi wenyewe tutakuwa tayari na silaha zetu kutangulia mbele ya wana wa Israeli hata tutakapowafikisha mahali pao, na watoto wetu watakaa katika hiyo miji yenye maboma kwa sababu ya wenyeji wa nchi. Sisi hatutarudia nyumba zetu hata wana wa Israeli watakapokuwa wamekwisha kurithi kila mtu urithi wake, kwa kuwa sisi hatutarithi pamoja nao huko ng'ambo ya pili ya Yordani huko mbele, kwa sababu urithi wetu umetuangukia upande huu wa Yordani kwa mashariki. Basi Musa akawaambia, kama mtafanya jambo hili, kama mtajivika silaha ili kutangulia mbele ya Bwana mwende vitani, tena kama kila mume wa kwenu mwenye kuchukua silaha atavuka Yordani mbele ya Bwana hata atakapokuwa amekwisha watoa adui zake mbele yake, na hiyo nchi kushindwa mbele za Bwana, ndipo baadaye mtarudi, nanyi mtakuwa hamna hatia mbele za Bwana wala kwa Israeli, na nchi hii itakuwa milki yenu mbele za Bwana. Lakini kama hamtaki kufanya neno hilo, ninyi mmefanya dhambi mbele za Bwana, nanyi jueni ya kwamba hiyo dhambi yenu itawapata hapana budi. Basi jengeni miji kwa ajili ya watoto wenu na mazizi kwa ajili ya kondoo zenu, mkayafanye hayo mliotamka kwa vinywa vyenu. Ndipo wana wa Gadi na wana wa Reubeni wakanena na Musa na kumwambia, sisi watumishi wako tutafanya kama wewe bwana wangu utuagizavyo. Watoto wetu na wake wetu na kondoo zetu na ng'ombe zetu wote watakuwa hapo katika miji ya Gileadi. Lakini sisi watumishi wako tutavuka kila mume aliyevaa silaha za vita mbele za Bwana, twende vitani kama wewe bwana wangu usemavyo. Basi Musa akamwagiza Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nuni na wakuu wa nyumba za mababa za kabila za wana wa Israeli katika habari za watu hao. Musa akawaambia kwamba wana wa Gadi na wana wa Reubeni watavuka Yordani pamoja nanyi, kila mtu aliyevaa silaha kwa vita mbele za Bwana, nayo nchi itashindwa mbele yenu, ndipo mtawapa nchi ya Gileadi kuwa miliki yao. Lakini ikiwa hawataki kuvuka pamoja nanyi, hali wamevaa silaha zao, ndipo watakuwa na miliki zao kati yenu katika nchi ya Kanaani. Wana wa Gadi na wana wa Reubeni wakajibu na kusema, kama Bwana alivyotuambia sisi watumishi wako ndivyo tutakavyofanya. Tutavuka hali tumevaa silaha zetu mbele za Bwana kuingia nchi ya Kanaani, nayo milki ya urithi wetu itakuwa ng'ambo ya pili ya Yordani. Basi Musa akawapa hao wao maana wana wa Gadi na wana wa Reubeni na hiyo nusu ya kabila ya Manase mwana wa Yusufu Ufalme wa Sihoni mfalme wa Amori na ufalme wa Ogu mfalme wa Bashan, hiyo nchi kama miji yao ilivyokuwa pamoja na mipaka yake, maana miji ya hiyo nchi ilizunguka kote kote. Kisha wana wa Gadi wakajenga Dibon na Ataroth na Aroeri na Atroth Shofan na Yazer na Yogbeha na Beth Nimra na Beth Haran, miji yenye maboma na mazizi ya kondoo. Na wana wa Reuben wakajenga Heshbon na Eleale na Kiriathaim na Nebo na Baal Meon, majina yake yalikuwa yamegeuzwa, na Sibma, nao wakaita miji walioijenga majina mengine. Na wana wa Makiri mwana wa Manase wakaenda Gileadi na kuitwaa na kuwapokonya Waamori waliokuwamo humo. Basi Musa akampa Makiri mwana wa Manase Gileadi, naye akakaa humo. Kisha Yairi mwana wa Manase akaenda na kuvitwaa vijiji vya Gileadi akaviita jina lake Hawath Yair. Kisha Noba akaenda na kutwaa Kenath na vijiji vyake na kuita jina lake Noba kwa kuandama jina lake mwenyewe. Hesabu sura ya 33. Hizi ndizo safari za wana wa Israeli hapo walipotoka nchi ya Misri kwa jeshi zao nchi ya mkono wa Musa na Haruni. Musa akaandika jinsi walivyotoka katika safari zao kwa amri ya Bwana, na hizi ndizo safari zao kama kutoka kwao kulivyokuwa. Wakasafiri kutoka Rameses mwezi wa kwanza siku ya 15 ya mwezi wa kwanza siku ya pili baada ya Pasaka. Wana wa Israeli wakatoka kwa mkono wa nguvu mbele ya macho ya Wamisri wote. Hapo Wamisri walipokuwa wamezika wazaliwa wa kwanza wao wote, Bwana alikuwa amewapiga kati yao. Bwana akafanya hukumu juu ya miungu yao nayo. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Rameses wakapanga katika Sukoth. Kisha wakasafiri kutoka Sukoth wakapanga Etham palipo katika mwisho wa nyika. Wakasafiri kutoka Etham na kurudi nyuma hata Pihahiroth palipokabili Baali Sefon. Wakapanga mbele ya Migdori. Wakasafiri kutoka hapo mbele ya Hahiroth wakapita katikati ya bahari na kuingia jangwani. Kisha wakaenda safari ya siku 3 katika nyika ya Etham wakapanga Mara. Wakasafiri kutoka Mara wakafikilia Elimu. Huko Elimu palikuwa na chemchemi za maji 12 na mitende 70, nao wakapanga hapo. Wakasafiri kutoka Elimu wakapanga karibu na bahari ya Shamu. Wakasafiri kutoka bahari ya Shamu wakapanga katika nyika ya Sini. Wakasafiri kutoka nyika ya Sini wakapanga Dofka. Wakasafiri kutoka Dofka wakapanga Arush. Wakasafiri kutoka Arush wakapanga Refidim, ambapo hapakuwa na maji ya watu kunywa. Wakasafiri kutoka Refidim wakapanga katika nyika ya Sinai. Wakasafiri kutoka nyika ya Sinai wakapanga Kibroth Hataava. Wakasafiri kutoka Kibroth Hataava wakapanga Haseroth. Wakasafiri kutoka Haseroth wakapanga Lithma. Wakasafiri kutoka Lithma wakapanga Limos Peres. Wakasafiri kutoka Limon Peres wakapanga Libna. Wakasafiri kutoka Libna wakapanga Risa. Wakasafiri kutoka Risa wakapanga Keheretha. Wakasafiri kutoka Keheretha wakapanga katika mlima wa Sheferi. Wakasafiri kutoka huo mlima wa Sheferi wakapanga Harada. Wakasafiri kutoka Harada wakapanga Makeroth. Wakasafiri kutoka Makeroth wakapanga Tahath. Wakasafiri kutoka Tahath wakapanga Tera. Wakasafiri kutoka Tera wakapanga Mithka. Wakasafiri kutoka Mithka wakapanga Hashmona. Wakasafiri kutoka Hashmona wakapanga Metheroth. Wakasafiri kutoka Metheroth wakapanga Bene Yakan. Wakasafiri kutoka Bene Yakan wakapanga Hol Hagidigad. Wakasafiri kutoka Hol Hagidigad wakapanga Wakasafiri kutoka Yotbatha wakapanga Abrona. Wakasafiri kutoka Abrona wakapanga Esion Geberi. Wakasafiri kutoka Esion Geberi wakapanga katika nyika ya Sini. Wakasafiri kutoka Kadesh wakapanga katika mlima wa Hori katika mpaka wa nchi ya Edomu. Haruni akakwea mlima wa Hori kwa amri ya Bwana, akafa hapo katika mwaka wa 40 baada ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, mwezi wa 5, siku ya kwanza ya mwezi. Naye Haruni alikuwa mtu wa umri wa miaka 123 hapo alipokufa katika mlima wa Hori. Ndipo Mkanaani mfalme wa Arad aliyekaa pande za Negebu katika nchi ya Kanaani akasikia habari za kuja kwao wana wa Israeli, nao wakasafiri kutoka mlima wa Hori wakapanga Salmona. Wakasafiri kutoka Salmona wakapanga Punon. Wakasafiri kutoka Punon wakapanga Oboth. Wakasafiri kutoka Oboth wakapanga Iye Abarim katika mpaka wa Moabu. Wakasafiri kutoka Iye Abarim wakapanga Dibon Gadi. Wakasafiri kutoka Dibon Gadi wakapanga Almon Dibrathaim. Wakasafiri kutoka Almon Dibrathaim wakapanga katika milima ya Abarim kukabiri Nebo. Wakasafiri kutoka hiyo milima ya Abarim wakapanga katika nchi tambarare za Moabu karibu na mto wa Yordani hapo Yeriko. Wakapanga karibu na Yordani tangu Beth Yeshimoth hata kufikiria Abel Shitim katika nchi tambarare za Moabu. Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi ya tambarare za Moabu karibu na Yordani hapo Yeriko na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa nchi hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunja vunja mahali pao pote palipoinuka, nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo. Na hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yeyote, mahali hapo ni pake, mtarithi kama kabila za baba zenu zilivyo. Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa. Kisha itakuwa kama nilivyoazimia kuwatenda wao, ndivyo nitakavyowatenda ninyi.